Endelea kumshukuru Mungu kutokana na kunijalia yale niliyoyataka na nisiyoyataka. Mwenyezi Mungu ananiwezesha, ndiyo maana tunaendelea kuwepo. Kwanza ningeanza na ufafanuzi kuhusu swala la CD4 account. Inawezekana kwa mtazamo baadhi ya watu wanaamini CD4 zikiendelea kuwa nyingi, ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive utaondoka. Hatuwezi kupinga mawazo ya watu, lakini ni si sahihi kidogo. Kinga inaimarisha mwili, na unaweza kwa sayansi ndogo unaweza ukaamini kinga zikiwa nyingi mwili unapoteza kumbukumbu, lakini lazima utambue kuwa zile antibodies zinaokuja kuashiria kwa mtu huyu ni positive ni kitu kingine, na kinachokula CD4 ni kitu kingine. Kwa ni vitu viwili tofauti. Kwa mtazamo wao wanaamini mwili una tabia ya kuacha kumbukumbu. Ndio ilipokuwa kazi kubwa kusema unaweza ukamtibu mtu VVU kwa sababu atoke kwenye positive kwenda kwenye negative. Maana yake unaondoa ile taarifa kwa mtu huyu alikuwa positive, unaileta ile taarifa ya mtu alikuwa negative. Baadhi ya wanasayansi wanaamini swala hilo haliwezekani kwa sababu kawaida ya mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa, hata ukijikata unaweza ukashonwa au ukatibiwa pakabaki alama. Alama ile inatoa taarifa kwa mtu huyu aliwahi kujikata na kisu au mtu huyu aliwahi kupata kitu fulani. Ile alama inaashiria. Na ukitaka ulijue hili, mtu aliougua TB hata kama kapona TB, lakini bado kuna taarifa katika mwili wake kwa mtu huyu aliwahi kuugua TB. Mjamzito hata aitoke mimba ndani ya wiki, bado kuna taarifa kama mtu huyu alikuwa mjamzito. Kwa hiyo wenzetu wa kimagharibi baadhi yao wakaamini na wakawaaminisha watu ni swala lisilowezekana mwili kufuta kumbukumbu. Kwa hiyo unapopambana na VVU kulikuwa kuna hizo lugha mbili. Lugha ya kwanza, mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Kwa hiyo hata virusi wakiwa hawapo, maana yake mwili una taarifa kwa mtu huyu alikuwa positive. Kwa hiyo kilitumika kichochoro hichi kuwafanya watu waendelee kuwa watumwa wa kula karanga katika miaka yote. Wakati mimi najifunza au nafanya uchunguzi baada ya kufanikiwa kuondoa virus kwenye damu, na mimi ndo nileta mapinduzi hayo, na watu wakaanza sasa kuambiwa tunapima baada ya kupeleka ripoti kuwa kama tatizo ni kuondoa virusi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutumia miti yetu na virusi wakaondoka, na mashine inotambua kiwango cha virusi au kiwango cha mzigo kwenye damu. Ndio maana mashine ile inasema kopi kwenye damu, mtu huyu ataonekana haiwezekani, yani itaonekana haioni, mashine itasema haioni kiwango cha virusi. Sasa kutokana na udhaifu wa mashine au mashine zilivyotengenezwa, unaweza ukampa muda mtu. Ndio inakuja ile pointi yetu ya kuweka mtu miezi mitatu ili kuchunguza ndani ya miezi mitatu kiwango cha virusi kitapanda kiasi kwamba mashine ya viral load inaweza ikatambua ndani ya damu husika kuna kiwango kadhaa cha virusi. Kama miezi mitatu haitambui na haitotambua, maana yake